Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Paula pamoja na Rayvanny na Karima Story.
Yep. Rayvanny Boy. Sawa sawa. Mapenzi yametaradadi, mapenzi ni moto, mapenzi ni burudani. Wanaenjoy kabisa wawili hawa, mtu na mpenzi wake sasa hivi. Hadi la mimi nikikua nakuja kwa mbele Rayvanny na natafuta katoto kakali. Mimi kikweli nisiwe msiri, kale kalembo kale ambako kali Diamond alikaposti Insta story, nataka nimtafute yule dada yule. Nimeona ni mdada fulani ambaye yuko vizuri.
Kale ambako alikawishi happy birthday.
Diamond kale. Kako vizuri sana, watu wakasema kama ni kapenzi kake. Kale nimeshaanza kufuatilia, nimetoka kapenda sana kale. Na ile familia kumbe kale sio kapenzi kake, kwa sababu ile familia nimechunguza nikuta Diamond karibia watu watatu kwenye ile familia kwa follow wote. Sasa mamake, kuna tena mwingine pia nilikuwa kwenye familia na yule sasa mwingine ndo ana followers wako 1500, lakini Diamond yuko pale katulia.
Na nani?
Sasa namna gani hapa? Mbona Diamond hii familia mbona anaipenda sana? Mamake, yule dogo na huyu pia Francia, wote Diamond kwa follow. Unaona sasa wote Diamond ameamua kuna kitu mle.
Francia ana kiuno chepesi.
Ni hatari mtoto yule, ni hatari. Ndio maana mimi nataka nijiweke pale na mimi niwe tu, kwa sababu mtoto ndio kwanza ametimiza miaka 20 juzi. Miaka 20 maana yake ananifaa kabisa, ya ananifaa.
Kwa maana kazaliwa 2001.
Naweza kuweka ndani 2001 ni kawaida kabisa. Kwa hiyo
Kwa maana unakuwa sasa hivi unaenda kwa mpenzi wako UK.
natafuta tu namna anaweza kaja Tanzania. Nitatumia ushawishi mkubwa sana kupitia Diamond kwa sababu mimi pia najifahamu kwa sababu anampenda sana Diamond, anasikiza nyimbo za Diamond, anaimba sana, anakuwa na vibe sana kale katoto. Kako vizuri mno.
Kwa nyimbo za Diamond tu.
Yani nyimbo za Diamond kako vizuri sana. Mtoto yule Francia lazima popote ulipo tutafuta tu namna mpaka utaingia kwenye msitu wa Amazon.
Sasa Karima Story bwana kuweza kupost hapa video, hebu tuiangalie hapo. Bwana vipi haya mahaba ndugu yangu?
Pamoto. Katoto kazuri kangekuwa hivyo watu wanasema kama sio huyo. Tunamtaka sisi Paula wa Sabasaba. Huyo sio yeye.
Paula wa Sabasaba ndio kwaje huyo?
Paula wa live. Sio watu wakamwambia mafilter tu.
Rayvanny tunamtaka yule wa Kenya.
Rayvanny wa vumbi la Kongo Kenya. Kwa sababu sio huyu. Jamani ile kwa amechoka maharakati mengi nini, lakini Rayvanny ndo huyo unayemuona na Paula ndo huyo. Watu wakamwambia ni zamani, kuna mtu anasema kama ni zamani mimi kwa naweseka sana na watu ambao wanaonekana ni wazuri sana kwenye mitandao ya kijamii, kumbe live wanakuwa hawako hivyo. Filter pia ina nguvu sana. Ina nguvu sana. Kwa hiyo msiogope, nyinyi ni wazuri kuliko hata wao.
Karima Story akaja akasema kwamba wanapendana wenyewe, ila wanaume jamani, ka Rayvanny kajilegeza kwa mwanafunzi kama yeye ndo mtoto. Karima Story mjinga.
Kwa hiyo Rayvanny ndo kalegea zaidi kwa Paula kama Yeye ndo mtoto.
Nadhani yeye ndo mtoto. Yeye ndo Anabambiwa.
Labda na miaka 15. Miaka 15 mwingine 19. Eti kwa mwanafunzi. Huyu sio mwanafunzi by the way bana, asomi. Angekuwa labda akishaanza kusoma ndo tutakuwa tunamuita mwanafunzi, lakini mimi sasa hivi na sitaki kumuita hata mwanafunzi kwa sababu sioni anasoma, waishamaliza kama ni form 4 ashamaliza, Na chuo haendi, na kama ni form 4 tena wanaenda kumaliza wengine tena.
Chuo haendi.
Kwa hiyo yeye mwanafunzi gani sasa jamani amalizi?
Yeye yupo tu.
Huyo sio mwanafunzi, ashamaliza. Labda akienda chuo tutamuita mwanafunzi wa chuo, lakini sasa hivi bado yupo nyumbani. Huyo tu ni mwenzetu tu, ni Mtanzania mwenzetu tu, yani ambaye ni raia wa kawaida.
Huyo sasa kwamba kafa kauza kwa Paula jamani Rayvanny. Umeingia sasa kwamba mwisho wa siku ni lazima waachane tu. Lazima.
Maombi ya wachawi. Wachawi wa Insta.
Umesisitiza hilo.
Wachawi yani sasa unajua kumwombea mtu ni sana mtu anayemwombea mabaya mwenzake asifanikiwe, anapiga maombi kila siku asifanikiwe, kwa sababu unapoongea kwamba wataachana manake unaombea Rayvanny asije akafanikiwa au Paula asifanikiwe kupitia Rayvanny. Ni wivu. Hao ndio mara nyingi tulikuwa tunasema kwamba huenda hawa ni wale watu ambao inawezekana ni team Feima au ni wanafunzi ambao wamesoma na Paula ambao wanaumia kwamba sisi mwenzetu tulikuwa tunamzidi darasani asije kashatupiga gepu. Maisha ni target, maisha ni mbinu. Wewe ulikuwa unapiga kipindi, kuna wengine pia ambao walikuwa ni labda ni wazuri wa darasa mnamzidi hata hadi Paula.
Hivi unaona wale ambao yani walikomea labda form 4 ambao ulikuwa unasoma nao. Baadhi wakaendelea.
Unajua wale walioendelea wanakujaga kukuta waliokomea huku chini yametoboa.
Ushatoboa kitambo sana. Wengi mno. Oh, yani waga unarudi mtaani huko unakuja kusema ah, fulani hapo hivi.
Kwa hiyo jamani, tusidharauliane.
Kila mtu mchukulie kwa nafasi yako, yani kila mtu kwa nafasi yake, mheshimu mwenzako.
Eti kisa wewe bwana nini yeah.
Huwezi jua.
Unaweza pia ukaendelea ukatoboa huyu aliyefeli akashindwa maisha.
Yeah.
Lakini pia kufeli kwake shule sio ndo kufeli maisha.
Yeah, kabisa. Kila mtu unajua kuna mtu anaweza akawa darasani mambo ya endi, lakini ana akili sana za maisha.
Kama sivyo wengi wanasema Paula inawezekana akawa ametoboa zaidi kuliko
Wengi mnaambao akasoma nao.
Sonia.
Sababu Sonia bado sana. Sonia si bado acheke tu hata huyu anashika hela nyingi sana, anaishi na star.
Lakini akakamisha anza kushika madola.
Sonia bado sasa hivi.
Sema sasa Rayvanny aje anunulie gari, wamnunulie gari, aache ubaili wa. Anunulie gari mtoto.
Atampa tu. Nitegemea kwenye birthday party yake labda atapewa, kumbe akapewa tu milioni.
Ili ingekuwa Limondi.
Mzee wa sifa yule. Yule kawaida sana. Kawaida Mondi yeye ni kawaida sana. Magari ambayo ashawahi kutoa ni magari mengi. Ashaga yaani mtu ambaye labda hivi sasa ashapewa hajawahi kupewa gari na Mondi.
Alitop up kwenye Bentley.
Kwenye benchi na ambayo inachemka gari. Na lakini kununuliwa ile, kununuliwa tunataka ile gang gang, yani hapa ngoma mpya. Unajua anapewa mic Diamond anasema tunapambana kutafuta riziki, tunagawa. Unajua Mungu anapokupa riziki basi jitahidi na unaona unawashika mkono na wenzako, hapo anakuwa anakuongezea. Tumejichanga changa maskini wa Mungu. Tumempatia kagari Zari hapa atakuwa anatumia kwa usafiri wake kama yeye, ili naye kesho kesho kutwa asaidie watu wengine. Ndio hivyo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anamiliki pesa. Napenda kuna mtu anaweza nikaandika 6, wewe ukaona 9, mimi nikaona 6. Huyo ni Mondi inspiration zake.
Umeshakariri maneno yake.
Yaani Mondi aga namkubali sana. Kwa ni yale yale kwamba kwa maisha ni mtazamo wa mtu.
Unakuta maneno ni yale yale daily.
Unaweza kaandika 6 hapa ukaiona ni 9, mimi nikaona 6. Kwa unavyoona mimi tofauti na kwa hiyo maskini wa Mungu mtu umepambana. Mwisho wa siku nimepata kagari haka nimempa Zuchu. Kwa hiyo maisha yanaendelea kama kawaida. Akiwa ameshampa gari kitambo sana. Sema Mondi huyu hapa bado anafungua migahawa manini, tutegemee bado anaweka uwekezaji zaidi.
Anamwambia rafiki yangu bado niko kwenye uwekezaji.
Na anaona labda akimpa gari ambayo ni cheap inakuwa sio ushikaji. Ndio maana siku hizi wakina ambao kinaeleweka.
Anajichanga kumnunulia kitu.
Sasa ampe hali ya Baba Levo anakuambia mimi demu wangu anazo 2 na mimi ninayo moja, nikaweka bondi nikaamua kunyuza moja kwa moja. No Japanese. Demu wangu napishana naye anazo ana nyeusi na nyeupe. Alafu mwingine amempa shoga yake. Alafu zote ni za kwake. Alafu na mimi napishana naye na mimi na hali anajiita mwanaume. Alafu anasema demu wake wakati nyumbani na mke. Anasema kwa Mungu ukiwa mke wa star ni kazi sana, hasa Baba Levo ndio unakuwa na kazi zaidi.
Hata mke wake hapa anajiuliza huyo dem katoka wapi?
Kutoka wapi? Alafu ana hali ya 2. Hatari sana. Mambo ni mazito.
Da. Umesema kwamba kuachana kuko pale pale. Mimi nakuhakikishia shetani huko aliko anawazoom tu. Yaani anawalia timing tu, namna ya kujipenyeza katikati yao. Swala la muda tu, tuwape muda.
Watawapiga tukio.
Jamani.